Naongea mambo ya airport ya Adani, tunajua napandaga ndege saa zingine, na mambo ya Adani Raila akiongea hiyo iko sawa. Raila akisema Adani ni mzuri, wewe nani upinge? Unapinga mambo ya Adani, hujaipanda ndege? Ngoja ongee mambo ya Country Bus. Siku unasikia Country Bus inauzwa, amuka asubuhi na mapema, enda town, enda utete Adani, Adani. Oh, baba yako unasema mi kubwa, mimi na support Adani, chukua, fanya kile kitu unafanya, bora tupate pesa. Ruto ni mtu wa biashara. Saa hii amekuletea one bedroom 1500 na ni bei nafuu. Amekujengea nyumba unaishi one bedroom 1500, amekukatia, amekuletea one bedroom from 15,000 to 1500. Ati hizo bado tu unapinga tu Ruto akufanyie nini umpende? So mimi najua mambo ya Adani. Raila akisema Adani ni mzuri, oh, hiyo ni mzuri. Adani hata ni late kuja chukua airport tuende tuongeze kazi basi kuwe kubwa. Mtu wa Mount Kenya anaongea panda vita polepole, wachana mambo ya ndege, mwendege nyumbani, unachukua gari pale mpaka kwenye 60 bob. Nikiongea mambo ya Adani, mimi niko na hiyo machungu na ndege nyumbani, ujana ndege Adani, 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 hujaijui hatujui gate ya JKIA, unaona kwa TV. Adani siende, Adani siende, hujaipanda ndege na hata familia yenyu hakuna mwenye alipanda. Mimi kwa kijiji yetu mzima, mimi ni mtu wa kwanza kupanda ndege. Baadaye saa zingine Mr. Speaker, sio tunajisifu. Oh, kwa kijiji yetu mimi sio mTVV. Hakuna mwenye salimia deputy president. Mimi nimesalamia. Nikapanda ndege. Ndege ni mzuri ukiwa unaona chini. Lakini mimi nilijua, nilikuwa nadanganywa. Ndege sijui ukipanda, sijui unafunga nini. Hapana, ni kitu normal tu. Mandugu yetu, pandege ndege. Wacha nikuje kwa Sakaja nikimalizia dakika moja.
Sawa. Namba mbili.
Sakaja naye ni one term. I'm sorry. I'm sorry to say this. Oh, Sakaja, kabla ufanye kitu fikiria. Na hapa Nairobi kura mingi natoka Mount Kenya. Maandamano ya juzi yenye ulipeleka magunzi kura zote.